Kama mshika bendera ambiwa, tafadhali ikianguka bendera yetu ndo ushangusha taifa. Kwa hiyo wewe upambane tena. Mtu anapewa mwerevu jasiri aihami bendera. Kwa hiyo ikiingia nchi ya Israeli vitani, sanduku hilo Musa analiweka mbele. Fakanat tusakinu nufusa bani Israil, likiwekwa mbele hilo, nafsi za wana wa Israeli zinapata sakina, wanakuwa na utulivu. Wala yafiruna, wala hawakimbii vita, wanahami kiongozi wao ambaye ni nabii wa Allah, wanahami na hilo sanduku, hakimbii mtu, wanapambana kwa ujuzi wao wa hali ya juu. Allah anawapa ushindi. Sanduku la maajabu lilikuwa fi sakinatu min rabbikum, mtarejeshewa sanduku lenu lile, atapewa huyu, ni ishara ya kwamba kateuliwa. Atapewa huyu mnayempinga. Ndani ya hilo sanduku kuna utulivu unaotoka kwa Mola wenu. Wabaqiyatun, na muna mabaki, muna vitu adimu vilivyokuwa katika matumizi, mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, katika vitu walivyoviacha familia ya Musa na familia ya Harun. Vile vitu adimu vitakuwemo humo sandukuni. Litakuja sanduku hilo, tahmiluhu lmalaikatu, wamelibeba malaika. Malaika watakuja nalo sanduku hilo, watamkabidhi huyu jamadari wenu Talut. Ni ishara ya kwamba kateuliwa yeye. Hata mkiwaona malaika pia hamtoamini. Malaika hawaji wenyewe kwa mtu, watakuja malaika wamelibeba sanduku lenu lile lililoporwa hapa, ambalo lina utulivu kutoka kwa Mola wenu, na muna mabaki, muna vitu vilivyokuwa vinatumika wakati wa uhai wa Musa na Harun. Yani fitabuti, kwenye hilo sanduku, assukunu wa tumanina, muna utulivu wa nafsi, walwaqar. Yote ni majina kwa Kiswahili tunasema ni utulivu tu. Assukun, tumanina, alwaqar. Wa fihi aidan, na pia kwenye sanduku hilo, baqiyatun min athari ali Musa wa ali Harun, muna mabaki ya vitu vilivyokuwa vinatumika wakati wa Musa na Harun. Wahia, na baadhi ya hivyo vitu, asa Musa, ni ile fimbo yake ya maajabu alikuwa akaitupa inageuka nyoka, akaishika inarudi kuwa fimbo. Umefahamiana? Wathiabihi, na muna nguo zake Musa alizokuwa anavaa wakati wa uhai wake, wanaomkumbuka wakiziona watajua hizi ni nguo za Musa. Wa baadhi alwahi, na baadhi ya mbao zile alizoandikiwa Musa wakati anatoka kwenye tai na watu wake wakakumbwa na mtihani wa kuabudia ndama. Kwa hiyo umo kwenye hilo sanduku zimo baadhi ya zile alwahi zilizoandikwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati alwahi au mbao ambazo kutibat fiha tauratu, ndani yake mumeandikwa maneno ya Taurati, zimo aya za Taurati. Sanduku hilo lenye vitu hivyo litaletwa kwenu, tahmiluhu lmalaikatu, likiwa limebebwa na malaika. Malaika watakuja nalo wamkabidhi Talut. Itoshe hiyo kuwa ni ishara ya kwamba huyu ni mteule, kateuliwa. Sio uchaguzi wa nabii wenu, ni uchaguzi wa Allah. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, jaat almalaikatu tahmilu tabuta baina samai wal ardi, malaika walikuja, walishuka kutoka juu wakakaa baina ya mbingu na ardhi, hawajafika chini, wako hapo angani, wamebeba hilo sanduku na watu wamekusanyika hapo kwenye mkutano wakiwa na kiongozi wao mpya, japo wengine ndo wanamkacha hawamtaki, lakini wakaja malaika kutoka juu wakakaa baina ya mbingu na ardhi, hawajashuka ardhini moja kwa moja. Kutoka hapo wakawa wanashuka taratibu, hata wadaathu baina yadai Talut, wakaja nalo lile sanduku taratibu mpaka wakaliweka mbele ya Talut ambaye ndo huyu kiongozi mteule, wakamkabidhi. Wannasu yanzuruna, na watu wapo wanaona.
Si hatujaonyeshwa malaika. Yani wana wa Israeli si tushasoma visa vyao huku nyuma, miujiza mingi wamefanyiwa, alafu bado vichwa ngumu. Wathibitishiwe tu huyu ni uteuzi wa Allah, kubalini. Si mmetaka jambo nyinyi, hilo jambo lishakubaliwa, lakini tena msihoji mengine, kubalini, huyu ndo anayefaa. Watu vichwa ngumu. Ibn Abbas ndo anasema wamekuja nalo hilo sanduku malaika, wameliiba Wayunani, likakaa kwenye nchi yao huko, wakaifanya Israeli ni koloni lao, wanawatesa na kuwanyanyasa watu, wakawaharibia mila na utamaduni. Wenyewe wanalalamika, tunataka turejeshewe heshima yetu, nchi yetu. Basi hata haya ya kuwafanya warejeshewe pia wanapinga. Ajabu hiyo. Inna fi dhalika la ayatan lakum, nabii wao akawaambia zoezi hili linapofanyika, ndani ya hili zoezi kuna ishara za kutosha kwenu za kuelewa kwamba Talut ni uteuzi wa Allah. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, athari ya imani zenu ikupelekeeni kukubali maamuzi ya Allah, msipinge. Inna fi nuzuli tabut, katika zoezi la kuteremshwa hii tabut, sanduku, la alamatun wadihatun, kwenye zoezi hili kuna alama ya wazi kabisa, anna Allah akhtarahu, Allah kakuteulieni huyu Talut, liyakuna malikan alaikum, awe kiongozi wenu, in kuntum mu'minina billahi wal yawmil akhir, kama nyinyi kweli mmemwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho, hebu kubalini haya maamuzi ya Allah, acheni ubishi. Jana tuliishia hapo, imefahamika nadhani. Kwa hiyo wakakubali, japo wengine wamekubali shingo upande, maana hawakukubali totally, wamekubali yaishe, lakini hawajaridhika. Ishara ya kuwa hawajaridhika wale waheshimiwa wenye uzoefu na uongozi iko kwenye aya zinazofuata hapa mbele. Falamma fasala Talutu biljunudi, aya za Qur'ani zinaelezea kama hivyo. Ina maana hapa baada ya zoezi hilo kukamilika, wale waheshimiwa walikubali maamuzi ya Allah, wakamkubali Taluti ni kiongozi mteule kwa kile walichokishuhudia. Kwa hiyo Taluti akaanza kazi yake mara moja, jamadari, aunde jeshi, apange mikakati, atoe masomo kwa askari, mazoezi kidogo yafanyike, halafu waandae operation ya kupambana na adui ya kumtoa katika nchi. Kwa hiyo Talut kaanza kazi baada ya ithbati ya huo muujiza. Falamma fasala Talutu biljunudi, Taluti alipotoka na jeshi lake. Yani hapo kuna mambo mengi yamefanyika hapo, kaunda jeshi, kaandaa, kafanya hivi, kasomesha. Sasa kuna siku maalum, sasa tunaenda kwenye operation, tunaenda kukabiliana na maadui. Taluti akatoka na jeshi lake. Sasa mengi hayakusimuliwa hapo, tunaambiwa tu kwamba Taluti kaunda jeshi, katoka nalo. Falamma fasala Talutu biljunudi, Taluti alipotoka na jeshi lake kwenda kukabiliana na jeshi la adui, kiongozi wa jeshi la wana wa Israeli ndo huyu Talut. Jemedari wa jeshi la adui anaitwa Jalut. Umefahamu eh? Jalut na Talut. Jalut ndo jemedari wa wana wa Israeli, Jalut jemedari wa maadui wa Yunani, na Talut ndo jemedari wa wana wa Israeli. Falamma fasala Talutu biljunudi, Taluti alipotoka na jeshi lake la wana wa Israeli, yani akhraja biljaishi, Taluti alitoka na jeshi lake. Wanfasala an Baiti lmuqdis, akaondoka kwenye Baiti lmuqdis, eneo la Palestina hapo. Wajawazahu, akavuka nalo jeshi lake mpaka, kavuka nalo, wanaenda nchi ya pili jirani. Wakanu 80,000, Jeshi la Taluti alilolitayarisha lilikuwa lina askari 80,000. Mnafahamu eh? Kaandaa jeshi la ukombozi askari wake 80,000, lakini ni wengi 80,000 kwa Banu Israil, ila jeshi la adui lilikuwa lina mara nyingi ya hapo. Adui alikuwa na jeshi kubwa zaidi. Hawa ndo alowaandaa Taluti, kama semina kawafanyia mazoezi, wakafanya rehearsal. Sasa mko tayari? Tuko tayari, tunaenda kwenye mapambano. Katoka nao 80,000. Akhadha bihim fi ardin kafarat fa asabahum harrun wa atashun shadid. Kwenye safari yao hii ya kijeshi wakapita kwenye ardhi ya jangwa, jua kali, joto jingi na kiu ikawa kubwa. Wamepita eneo la majangwani, ndo mnajua Mashariki ya Kati ilivyo, joto jingi, jua kali, na wakawa jeshi lina kiu kubwa. Maji kama walichukua machache yameisha. Qala, katika hali kama hiyo ya joto na kiu, jemedari wao Taluti akawaambia hivi, inna Allaha mubtalikum binaharin. Kawasimamisha askari wake hao 80,000 akawahutubia. Na kawaida jeshini askari anatakiwa awe anafanyaje kwa kamanda wake? Awe ana obey orders, atii maagizo anayopewa. Kwa hiyo kawasimamisha kuonyesha kwamba huyu Taluti kama alivyosifiwa ni mtaalamu kweli. Hii ni ishara ya kuonyesha taaluma yake kwenye kazi za kijeshi na harakati za vita. Hawajafika kwa adui, kawasimamisha akawafanyia mtihani kwanza, maana lazima wajue hawa askari kweli watiifu au watakwenda kunizonga huko mbele. Qala, kasema inna Allaha mubtalikum binaharin, jamani, tumefika hapa tunakoenda hatujafika, lakini hapo mbele tutavuka mto. Wanaufahamu huo mto, mto wa maji baridi mazuri ya kunywa, lakini Allah atakujaribuni hapo mbele binaharin, kwa mto. Taluti anasema kuambia askari wake wenye kiu na kwenye mazingira ya joto kali, akawahutubia kwa kuambia, qala, akasema Talut, inna Allaha mubtalikum binaharin, Allah atakujaribuni kwa mto hapo mbele tunakokwenda tutavuka mto, una maji baridi mazuri matamu ya kunywa, lakini nasema mtu asinywe maji. Mnafahamu eh? Asinywe mtu maji. Hawa ndugu zetu wanaopita tu kwenye route march humu, unaona akapewa maji lita yake moja na anachungwa, haruhusiwi kukuta mfereji, sijui akimbilie mfereji anywe maji nani, haruhusiwi. Kikopo chako kile mwenyewe unywe taratibu, kizibo kimoja tu, na huku unakwenda mbio unaimba nyimbo zisizovina. Sinjunju analia, sinjunju, sinjunju analia, sinjunju, oh, huyo anaenda. Sasa ukiuliza hii sinjunju ndo nini, analilia nini, hupati. Lakini ndo nyimbo ya kijeshi. Hawaruhusiwi kufanya mambo ya ovyo ovyo njiani, yote ni mafunzo maana. Kwa hiyo na huyu bwana asema mbele tutakuta mto, najua mna kiu, mazingira ni joto, lakini asinywe mtu maji njiani. Inna Allaha mubtalikum binaharin, Allah atakupeni mtihani, mtihani mkubwa hapo mbele kwa kuukuta mto wenye maji. Yani inna Allaha mukhtabirukum binaharin, Allah anakufanyieni mtihani hapo mbele kwa kukutana na maji, mto wa maji. Wa huwa nahru asharia, huo ni mto unaitwa nahru sharia, almashhuru baina al-Urdun wa Palestine, Ni mto mashuhuri, upo mpaka sasa, upo baina ya nchi ya Jordan na Palestina. Akaambia hapo mbele kuna mto huu, faman shariba minhu, yoyote kati yenu atakayekunywa maji hapo mtoni, falaisa minni, huyo si katika askari wangu. Yani anamaanisha asinywe mtu maji, kama mnanitii mimi hapo mtu asinywe maji. Inna Allaha mubtalikum binaharin, Allah anakupeni mtihani hapo mbele kwa mto. Faman shariba minhu, yoyote atakayekunywa maji ya mto huo, falaisa minni, huyo keshanikataa, sio wangu, si askari wangu. Yani man shariba minhu, atakayekunywa maji kwenye mto huo, fala yashubuni, asifatane na mimi, keshajitoa mwenyewe kwenye jeshi. Wa arada bidhalika an yakhtabira iradatahum wa ta'atahum. Agizo lake hili Talut alikuwa ana trace, anaangalia hawa watu wana mioyo ya aina gani, utiifu wao kwa kiongozi ukoje, maana awasome kabisa, wasende wakamyumbisha huko mbele. Sio kwamba ana wakatili wana kiu alafu wasinywe maji. Atakaye kunywa maji hapo asinifate, sio askari wangu. Kabla an yakhudha bihim ghubara alharbi, alitaka awapime utiifu wao, umakini wao kabla hajafika nao kwenye uwanja wa vita, maana wakivuka huko upande wa pili ndo nchi ya adui. Kafanya na yeye kuonyesha huyu jamani mwerevu wa masala ya kuongoza jeshi, kama alivyosifiwa, zadahu bastatan fil ilmi wal jismi, Allah kampa ukunjufu wa elimu, somo la harakati za kijeshi, na pia mwili wake huko kijeshi jeshi zaidi. Waman lam yat'amhu, na asiye kunywa maji hata kidogo, fa innahu minni, huyo ndo atakuwa yuko pamoja na mimi, huyo ndo ananifaa. Atakayekunywa si wangu, asiyekunywa hata kidogo, huyo ndo askari wangu. Lakini akawapa third alternative, akawaambia illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, atasameheka mtu ambaye akikuta huo mto achote gao moja tu kwa mkono wake, huyo nitamruhusu, maana ajua kiu kweli wanayo. Achote mtoni gao moja tu anywe. Ndo wale aambiwa lita yake moja anaenda Nungwi aifike nayo hiyo hiyo. Kwa hiyo anakunywa kizibo kizibo tu kila baada ya kilomita fulani hiyo, kwa sababu anaimba roho inakauka, basi anaosha koo tu kwa maji kizibo tu. Mnafahamu hiyo? Mnajua hikma yake. Atakaye kunywa maji asinifuate, si askari wangu. Asiyekunywa huyo ndo askari wangu. Labda ikibidi mtu achote gao kwa mkono wake tu, anywe gao moja, tuendelee na safari. Yani man lam yashrab minhu, asiyekunywa hata kidogo kwenye mto huo, walam yadhuqhu, hata asionje hayo maji hata kidogo, fa innahu min jundi, huyo ndo atakuwa katika askari wangu. Alladhina yuqatiluna mai, huyo ndo atakayeshiriki mapambano akapigana pamoja na mimi. Yani huyo ndo nitafika naye kwenye uwanja wa mapambano, asiyekunywa maji hapo. Illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, labda yule aliyezidiwa tena na kiu akaona achote gao moja, na huyo pia atakuwa ni katika askari wangu. Lakini man ightarafa qalilan, atakayechota maji kidogo, minalmai, katika hayo maji, liyuballila atshahu, ili apunguze tu ukavu wa koo yake, apunguze kiu yake. Wayanqa ghullatahu, apunguze ule ukaukaji wa koo kwa maji gao moja. Fala ba'sa bidhalika, huyo atakuwa hajafanya kosa, bado atakuwa ni askari. Faadhina lahum birishfatin min almai tadhhabu bilatshi, aliwaruhusu wachote maji kidogo kwa mkono tu wanywe, wapunguze makali ya kiu zao.
Fasharibu minhu illa qalila minhu. Baada ya kusomewa speech, kabla hawajafika mtoni, wakaendelea na safari. Walipofika kwenye mto, fasharibu minhu, waliinamia maji kweli kweli, wakayapiga kisawasawa. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache sana kati yao ndo walitii amri ya kiongozi. Walikunywa, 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 walikunywa. Sasa dasturi ya mtu akiwa kwenye mwendo kama vile wa mazoezi, kiu ndiyo unayo, ukipapia maji mengi unajidhuru, kwa sababu vile ukiendelea kutembea unasikia hasa yanatika ndani. Sijui kama mmepeleleza hilo, unajitafutia maradhi. Wewe unaambia kunywa kidogo tu kwa afya yako mwenyewe, sio kwamba unaonewa. Ukipata wakati wa wasa ndo unakunywa maji ya kutosha. Kwa wakati ule ukiwa vile usinywe maji mengi. Walipofika bwana wakayainamia maji, wakanywa, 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 wakanywa mpaka matumbo yakawa yanaduguda. Sasa mwendo wa kijeshi kweli palitokea gepu. Wale waliokuwa hawakunywa maji mengi walikuwa wepesi, wakafatana na kiongozi wao wakapiga masafa hatua. Waliokunywa maji kila wakiambiwa kazaneni, hawana mwendo tena. Maana mara unapata kichomi, unapiga hatua moja moja, nda nda, unajisikiliza na huku tumbo ta, ta. Kwa hiyo waliokuwa wa kweli walisonga mbele na mwendo wao kama wa kawaida wa kiaskari. Waliopapia maji wakashindwa, wakabaki nyuma, pakapatikana mchujo. Ila qalilan minhum, wote walikunywa maji isipokuwa wachache kati yao. Shariba aljaishu minhu, jeshi lilikunywa maji kwenye mto ule. Illa fi'atan qalilatan sabarat, isipokuwa kikundi kidogo cha wanajeshi kilionyesha uvumilivu ala al-atshi, juu ya kiu waliokuwa nayo. Waliokunywa gao moja kama walivyoruhusiwa wakanywa, wengine wakapita hivyo hivyo hawakunywa chochote. Qala Suddiyu, amesema Imamu Suddi, shariba minhu 76,000. Tuliambiwa jeshi lina watu wangapi? 80,000 jeshi. Shariba minhu, waliokunywa maji pale mtoni, 76,000, watu 76,000 wamepapia maji kwa fujo. 80 ukitoa 76,000 wanabaki wangapi? 4,000. 4,000 wanaenda kupambana na adui kweli. Kosa kama walilolifanya askari wa Mtume Muhammad Uhud. Wamewekwa watu 50 kwenye mlima, wanaambia salama ya jeshi letu nyinyi muwepo hapa, tukishinda kule, tukishindwa nyewe msishuke. Warembeaji wa mishare, silaha za kutupa. Walipokaa pale mambo yalikuwa yanaenda vizuri mpaka jeshi la adui likakimbia, lakini halikukimbia kwamba ndo linaondoka uwanja wa vita, linatafuta mbinu nyingine, maana walikuwa wanapigika vibaya. Hawa waliokuwa juu wakaambiwa msishuke, wakashuka. Wasema jamaa wanachukua ngawira, wanachukua ngawira. Wakashukao, adui kaona ile, akasema naijua hiyo, ndo misemo yenu ya kisasa hii. Wakaja wakapigika sawa sawa Waislamu. Alafu wanauliza ilikuwaje tukapigwa na Allah akasema atatusaidia? Uzembe wenu. Kosa dogo tu kupinga amri ya kiongozi likawagharimu, na hawa wamepinga amri ya kiongozi wao. Watu 76,000 wamekunywa maji, hawana wanaloliweza, wakabaki 4,000 ndo wakaendelea na kiongozi wao. Kwa hiyo sabarat ala al-atash, wachache walisubiri kiu, walivumilia kiu. Qala Suddiyu, Imam Suddi anasema kwa mujibu wa research yake, shariba minhu 76,000, watu 76,000 walikunywa maji. Watabqa maahu 4,000, waliobakia pamoja na kiongozi wao walikuwa ni watu 4,000. Hawa wakasonga mbele na kiongozi wao, Wengine wakadilei nyuma, matumbo hayakuwaruhusu kuwa na mwendo. Falamma jawazahu huwa walladhina amanu maahu, Taluti na wale walioamini wao 40,400 alokuwa nao hao, waliposonga mbele wakavuka lile eneo, yani wale walokunywa maji waliwaacha nyuma, hawakuweza tena kuwa na mwendo unaofanana, waliwaacha nyuma. Falamma jawazahu huwa walladhina amanu maahu, Taluti alipovuka eneo lile na wale watu wachache walioamini pamoja na yeye ambao hawakunywa maji, lamma ijtaza nahra, alipouvuka ule mto, maa alladhina sabaru ala alatashi, pamoja na wale watu waliostahamili kiu watabi na machofu waliokuwa nayo, waraau kathrata aduwihim, huko mbele walikovuka wakaona wingi wa askari maadui zao. Kama wao walikuwa 80,000, hao maadui ni wengi mara nyingi. Kama vile vita vya Mtume, anatoka na watu 3,000 wanakutana na jeshi la Warumi 100,000 askari 100,000 kwa 3,000. Lakini Allah alikuwa anawapa ushindi watu wachache, wengi wakakimbia na wengi wakafa maadui. Kwa hiyo hawa walikuwa ni wachache, wakasonga mbele na kiongozi wao Talut. Mbele huko ndo wakakuta sasa safu za vikosi vya maadui, wakaona wingi wao, watu 4,000 watafanyaje sasa? Uoga ukawaingia, na hao 4,000 wakagawika pia. Wengine wanasema vita hii hatuwezi kupigana, turudi. Wengine wanasema hapa tulipofika tena hamna kurudi nyuma, imma shahada amin nasr, bora tufe tutakuwa mashahidi au Allah atupe ushindi, lakini hapa haparudiki. Wachache waliovuka, wengine wakakumbwa na woga, wakasema wale jeshi lile hatuwezi kupambana nalo. Kwa nadharia na akili ya kawaida ya binadamu ni kweli, 4,000 mtapambana na watu 200,000, 300,000, si rahisi. Kwa hiyo walipoonana na maadui, i'tarahumul khawfu, woga ukazuka katika nafsi zao, wakatishika. Faqala fariqun minhum, wakagawanyika hao 4,000 na kiongozi wao wakagawanyika. Kundi moja likasema, qalu la taqata lana alyawma bijaluta wa junudi, jamani, tusijidanganye, uwezo wa kupambana na Jaluti na jeshi lake hatuna. Hapa hapana mapigano, tunakwenda kujiulisha tu wenyewe. Wengine jamaa waliokunywa maji ndo wako huko, hata hawajui kilichoko huku sasa. Wachache wamesema la qudrata lana ala qitali al-a'dai ma qaidi jaishihim Jalut. Jamani, mnafahamu ujasiri wa Jalut na mnaona wingi wa jeshi lake. Hatuna uwezo wa kupambana na Jalut na jeshi lake. Hatuna uwezo wa kupambana na Jalut na jeshi lake. Fanahnu qillatun wa hum kathratun kathira, sisi tuko wachache, wao wametuzidi sana, wengi mno hawa, tapigana vipi? Hao 4,000 baadhi yao sasa ndo wakawa na fikira hii, sisi wachache tutapigana vipi? Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu llah, katika hao 4,000 kuna ambao wanahakika wao kwa Allah watarudi tu. Qala alladhina, wakasema watu ambao yadhunnuna annahum mulaqu llah, wana uhakika kwa Allah watarudi na watakutana naye, imani yao iko vizuri mpaka hapo mahala pa kutisha, wao wako vizuri. Wakasema hawa wachache, qala alladhina ya'taqiduna biliqai llahi, walisema watu ambao wanaitakidi wao kuna siku watakutana na Allah. Wa humu safwatul akhyar, na hawa ndio watu bora, waumini wazuri, wamewiva katika imani. Walulama ni watu wenye elimu, wanajua, wana maarifa ya dini yao, wanamtambua Allah na uwezo wake, na ni wazoefu katika kusoma historia Na pia uzoefu wa maisha yao walioishi ya kivita, ambao al-ulama al-abrar, hawa ni wanawachuoni waaminifu kwenye elimu zao. Maana wengine Allah kawapa elimu lakini hawana amanatul ilmi, hata hiyo elimu yao hawaiamini. Wamesoma lakini wanaishi tofauti na wanavyojua, tofauti na elimu zao. Kwa hiyo wale wenye kuwa na uaminifu wa elimu na imani yao nzuri, min atba'i Talut, katika hawa wafuasi wa Talut aliyovuka nao, wakasema kuwahamasisha hao wenzao wachache walioogopa, wakasema wale waaminifu, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, kuna vikundi vingapi vya watu wachache wachache vilivyoingia kwenye magomvi na mapigano na watu wengi, na wachache wakawashinda wengi. Mara ngapi mmeona hili? Lakini hili linatokea biidhnillahi, kwa idhni ya Allah. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya Allah. Twendeni, tutaona msaada wa Allah kama kweli nyinyi ni waumini. Hamna kurudi nyuma hapa. Jeshini kuna matatizo. Yaani wewe ukianza kuonyesha uoga, wanakugeukia, wanakuchenjia wenzako pale pale. Wanaweza wakakupiga wakakukunguta kweli kweli, sio mchezo. Wengine ndo huko kwa maelfu, manake ulufu, washapapia maji, hawana mwendo. Hasa na hawa wachache wana ishara ya kugawanyika. Wengine woga umewazidi, na wale wengine waliokuwa wasafi wanawapa moyo wenzi wao. Wanaambia kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Vikundi vingapi vya watu wachache wameingia kwenye magomvi na mapigano na watu wengi na wakawashinda. Kathiran ma ghalabat aljamaatu alqalilatu aljamaata alkathira. Mara nyingi tuna uzoefu wa kuona vikundi vya watu wachache vinawashinda makundi ya watu wengi, lakini biiradati llahi wa mashiatihi, kwa matakwa ya Allah. Allah akitaka anawapa ushindi wachache na wengi wakakimbia. Kwa hiyo na sisi hapa tuko kwa ajili ya Allah, hakimbii mtu. Falaisa nasru an kathrati aladadi, ushindi kwenye vita hizi za dini hautegemei idadi kubwa ya maaskari. Wa innama nasru min indillahi, ushindi unatokana na Allah peke yake. Anampa ushindi anayetaka kumpa ushindi. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya Allah, twendeni bwana kwenye lililotuleta, hapana kurudi nyuma mtu hapa. Wallahu maa sabirin. Wakamalizia kusema Allah siku zote huwa pamoja na watu wenye subira. Kwa hiyo nyinyi viveni, kuweni na imani, kuweni na subira, tulikabili lile ambalo limetuleta, lililotutoa kwetu tukalifuata hapa. Yani Allahu maa sabirina, Allahu maahum bilhifdhi warriayati watayidi. Allah yuko pamoja na watu wenye subira, huwa anawahifadhi, anawachunga, anawalinda na anawapa msaada wake wakati wa shida, wakati mgumu, anatoa msaada wake Allah. Waman kana Allahu maahu, na mtu yeyote ambaye Allah yuko pamoja naye, fahuwa mansurun bihaulillah, huyu huwa anashinda kwa uwezo wa Allah, si kwa ujanja wake wala kwa ujuzi wake. Aliye pamoja na Allah basi huwa mansurun, ananusuriwa, anapewa ushindi bihaulillahi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi ta'ala. Falamma fasala Talutu biljunudi, Taluti alipotoka na jeshi lake baada ya kuonyeshwa ile ishara ya kwamba huyu ndo mteule wa Allah, kaunda jeshi, katoka kwa lengo la kwenda kwenye mapambano. Qala, njiani Taluti kawaambia jeshi lake, inna Allaha mubtalikum binaharin, askari nyinyi Allah atakujaribuni kwa mto hapo mbele. Kuna mto, muna kiu najua na joto kali, lakini mbele kuna mto, tutavuka mto hapo. Faman shariba minhu, yoyote kati yenu atakayekunywa maji hapo mtoni, falaisa minni, huyo hayuko pamoja na mimi. Yani anawaambia msinywe, tukamilishe zoezi letu kwanza, habari za raha, vilaji, vinywaji baadaye, baada ya kazi. Waman lam yat'amhu, asiyeonja hayo maji, hata kuonja hakuonja, Fa innahu minni, huyo ndo atakuwa pamoja na mimi. Illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, alafu akalegeza kidogo makali, akaambia ila nitaruhusu mtu kuchota gao moja kwa mkono wake aoshe koo. Hawakusikiliza speech ya kiongozi wao. Fasharibu minhu, walipofika kwenye mto wakayanywa haswa maji. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache tu kati yao ndo waliheshimu maagizo ya kiongozi. Falamma jawazahu huwa walladhina amanu maahu, Taluti na wale walioamini pamoja naye walipolivuka lile eneo lenye mto kusogea ng'ambo ya pili, wakakutana na adui. Qalu, askari wake hawa sasa wachache wakasema, la taqata lana alyawma bijaluta wa junudihi, leo hatuna uwezo wa kupambana na Jaluti na majeshi yake, bora turudi tukajipange kivingine, lakini leo alyaum, leo la taqata lana bijaluta wa junudihi, hatuna uwezo wa kupambana na Jalut na majeshi yake. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu llahi, wakasema kati yao wale wanaohakika kuna siku watakutana na Allah, watu walio vizuri kiimani, wakasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, vikundi vingapi vyenye watu wachache wachache vimewashinda watu wengi kwa idhni ya Allah. Wallahu maa sabirin, Allah siku zote yuko pamoja na wenye subra, na sisi tuonyeshe subra, Allah awe pamoja na sisi. Akimbii mtu hapa, hakuna kuakhirisha zoezi, songa mbele. Hivyo ndo walivyomalizia. Tutakuja kuendelea na aya zifuatazo inshallah. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil